Gachagua, Kalonzo na wale timu wote ambao wameandamana Bomet, ya kwamba tuko na sauti tosha, tuko na wanaume tosha ambaye wanaweza tetea wananchi na ambaye wanaleta maendeleo huku kwetu. Tukiongea sahihi tumeleta kula, wakiongea kule Mulot wameleta midomo.
Joyce Korir has picked war with Rigathi Gachagua after they made a stop in Mulot, Bomet County. And there are comments that Rigathi Gachagua made that has made these nominated senator, who was a former women representative in the 12th Parliament between 2017 and 2022. She has continued ranting, and maybe you'll be wondering what could have made her so